Asante mshikaji wangu kwa lifti. Siku nyingine tutaonana.
Acha kujisaulisha, unajua zawadi yangu hujanipa wewe.
Zawadi gani tena hiyo na wewe ushaanza mambo yako ya utapeli.
Acha kujisaulisha wewe, acha kujisaulisha. Kwa mambo yote mazuri yale, si umenipa namba, nimempa mshikaji fresh, shamfikishia. Ge basi zawadi yangu wewe.
Ndugu yangu ungeuliza kwanza kilichotokea, alafu ndio yote udai zawadi.
Nini tatizo?
Ndoko na amna yule kaka alichonifanyia, kanijibu shit, maneno ya shobo, si ni nini. Kama kwa chana nikampotezea. Kwa hiyo nifanye nini? Ng'ang'anie mtu ambaye anitaki alafu anadharau. Nikachana naye, sina shida naye kwa hiyo. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sema nini? Mimi nikushauri kitu. Wanaume wako wengi na wengi wanakufukuzia wewe. Wewe unajua ni mzuri, mrembo. Umenielewa? Achana naye mtu mmoja. Watu wako 100 wanakufukuzia wewe, eti mtu mmoja tu mweke kichwani. Kama vipi, achana naye.
Ndugu yangu, unaweza ukawa mzuri na ukawa una bahati. Wenda sina bahati ndio maana inatokea hivyo. Lakini tunajua tena na moyo, kwa sababu nampenda inakuwa ni ngumu kumsahau. Labda nitachukua muda, nitakaa nitafikiria, alafu
Sasa unampenda mtu mwenyewe apendeki na nini? Achana naye tu.
usitende ndugu yangu, tuachane nayo. Ushauri wako mzuri nitakufanyia kazi.
Au sio?
Nitakaa nitajifikiria nini, moyo ukishamsahau hivyo tu, mapenzi ndio yako hivyo.
Haya ndo maneno, haya ndo maneno. Na hizi zawadi zitakuwepo tu. Au sio?
Haya, poa, usijali, usijali, wewe ni wenzangu nyumbani, asante lakini.
Poa. Poa basi pamoja. Poa poa.
Haya.
Bano.
Niambie mwana.
Mbona kinyonge?
Ah, kawaida. Sema da mwanangu. Nakaa najiuliza ule mtoto umejuana naye vipi? Vipi askari wangu?
Hao ndo wanapiga ni?
Kwa mshikaji nasema anazingua sasa. Mwanangu kilichotokea mshikaji wangu weze. Mwanangu jue mtoto mimi nimekutana naye. Yaani tumekutana hivi barabarani wangu wangu. Anakuja, naelekea. Nikasema da mwanangu leo na break the ice. Nivunje ukimya. Da mwanangu kama nimejiloga vile. Kamsoundisha wewe dada. Dada, si unajua simjui jina ule.
Yule anaitwa Mchina bwana.
Umeona? Oya dada. Kageuka kweli kasimama fresh. Ila alivyosimama sasa askari wangu. Bana naomba namba yako. Imekuwa kosa babu. Kaanza kunishushua. Oh, unaomba namba. Namba nikupe mara ngapi? Nimekupa namba, umenipigia, si unaniambia si una mke, una watoto, si ni nini? Kanishushua, kanipandisha. Sasa najiuliza, demu ana akili nzuri. Mke na watoto, mimi nimemwambia lini? Nimempa kanipa namba lini? Mpaka nimemshangaa ujue.
Nini? Labda utakuwa ulizingua. Unajua?
Sijazingua mwanangu. Yaani tunakutana hivi papa, yeye anakuja mimi naenda. Ndio vile yani dada kasimama fresh, kipengele ile naomba namba yako. Da mwanangu limekuwa kosa babu. Oh, si nini namba yangu nimekupa, si unafanya nini, si una eti una watoto wawili. Mwanangu kile kipengele. Ila sema mimi nikaona sio kesi. Mimi nitamfuata mwanangu kwa sababu anajuana naye, labda unisaidie mguu wangu mguu wako, labda anaweza tukaongea maneno wakati ya uzito, akanielewa.
Sema nini? Samahani lakini usijali. Mbona mademu wakali wako wengi? Mimi nitakufosia namba nyingine.
Watoto wako wengi afu hata mimi mwenyewe nawaona. Ila mimi naelewa, unajua mapenzi mshikaji wangu. Mapenzi yani kitu kingine mshikaji wangu.
Sasa unaumizaje kichwa, unaumiza kichwa wakati
Mimi namuelewa sana ule mtoto na mwambia kama vipi wewe tenga muda wewe nisababishie mimi mwanao fresh.
bwana niko busy sana, si unajua mambo ya mitihani haya. Sema samahani kwa hilo ndugu yangu.
Sema mwanangu unanikataa kama unakunja baridi mshikaji wangu.
Poa bwana, mimi ngoja.
Mimi najua unakunja mwanangu, hapo mimi sikujua kama utakuwa hivyo askari wangu.
Kakaangu, samahani, utakuwa unafahamu simu laptop maeneo haya hapa, maana niambiwa yupo huku.
Okay. Hapa sasa fresh. Sasa ngoja.
Nyanyuka basi.
Sasa muone geti jeusi hilo hapo.
Hapo.
Kitu jeusi gonga hapo. Tutatoka. Gonga hapo hapo.
Makubwa. Asante.
Hapo hapo.
Mambo.
Fresh ni aje?
Safi samani.
Yes.
Namlizia fundi laptop sijui nimemkuta.
Ndo mimi.
Nimekuletea ina tatizo inanisumbua.
Unasumbua nini?
Yaani kwenye kuwaka saa ingine inazimazima yani, afu utakuta inakuwa inacheka lakini inazima bila sababu.
Basi poa, ngoja tucheki. Yeah. Ina muda gani?
Tangia juzi.
Okay. Hii ni ya kuinstall window. Ni issue ya kawaida tu, issue ya muda mfupi tu. Kwa itakaa sawa.
Kwa kupona itapona bila tatizo.
Sema ita take time kidogo kama masaa 3 hivi.
Hamna shida. Na haraka sana afu na vitu muhimu sana nahitaji kunanilia huko kwao.
Oh, bano.
Inabidi nisubiri.
Oh, jomba bano.
Poa vipi?
Fresh, mambo vipi?
Poa kama kawa?
Kama fresh, nakuona uko na mtoto mzuri hapo.
Ah, kawaida sana.
Unapenda watoto wazuri wewe.
Ah.
Ndio maana uoi.
Hujaoa?
Wako nitakuwa mimi bwana.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nipo single tu.
Unajua mara ya mwisho kabisa uliponipigia simu kuniambia kwamba umeoa una mke na watoto. Kwa nashangaa sasa hivi mtu kupita hapo aseme kwamba hujaoa nini, nashindwa kuelewa.
Mimi nimekupigia simu nikakwambia nimeoa, nina mke na watoto. Sio kweli. Nakumbuka mara ya mwisho nimekusimamisha. Saizi dada yangu, naomba namba yako. Ukaanza kunishusha, nipandisha. Ukanishusha, ukanipandisha. Hivyo. Sema kwa sababu ndo hivyo gentleman nini, siwezi kukaa na chuki, chuki umua na hifadhi, nika flash.
Hivi mimi tu mtu atokee tu akupandisha na kushusha bila sababu yoyote. Nilitokana vile kukushusha kukupandisha, kutokana ulinijibu shit sana kwenye simu yako, umenipigia simu ukanijibu dharau nini, maneno mengi ya kejeli. Kwa ndio maana nini nilipokutana naye niliona ajabu tena kama vile ulikuwa unanizodoa. Kwa ndio maana nilikujibu vile.
Oh, mimi nimekupigia simu wewe nikakujibu dharau.
Ndio namjua rafiki yangu yule mara.
Yaani labda nilifanya hivyo labda kwenye ndoto na sikumbuki kama niliota nikakupigia nikakuambia maneno kama hayo. Sije kuwa na namba yako.
Unakumbuka mara ya kwanza tulikutana na mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu mmoja yule anaitwa nani?
Yule Daddy Official.
Ya huyo huyo. Ehe, dadi rafiki yangu mkubwa sana na namwamini kuliko chochote kile. Yule nilimwagiza kwako akupatie namba yangu ili uweze kunitafuta tukawasiliane nini hivyo, na ukanipigia kweli simu na nikaeleza hisia zangu juu yako, ukanijibu shiti.
Da.
Dharau sana maana mpaka leo. Na aliniambia kabisa kwamba amekufikishia na mimi kila kaniahidi kabisa kwamba kakufikishia na namba kakupatia 100% na ninamwamini na kweli itakuwa ndio maana ukanijibu vile. Nashangaa sasa hivi unaposema kwamba tena au huyo mtu wa kujibu umemdanganya.
In short bana, mimi sije kupata namba yako, sije kukutana na Radio Official akanigia namba. Sijajua kwa nini, ila sije kupokea namba yoyote inayokuhusu wewe na nikaongea na wewe. Hivi kuna mtu ambaye ataacha kukupenda yeye katika hii dunia kwa jinsi ulivyo, wewe unavyofikiri? Na ni nafasi ambayo nilikuwa nahitaji siku mingi, ndio maana hata ile siku nilikusimamisha. Kiukweli kuna kitu ndani yangu, kuna mapenzi ndani yangu, lakini kutokana na vile umenijibu nini, nikaona fresh, nika fresh. Umeona? Nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Sije kukupigia mimi, sina mke, sina watoto, I'm single.
Sasa tuachane na wewe.
In short iko hivyo.
Basi itakuwa labda na yeye sio eti juu ya Mungu, labda na yeye sijui kwa nini hajakuletea namba wewe.
Umeona?
Siku labda ikiwa vizuri yeye awepo wewe uwepo tu ili ukweli ujulifanyike, lakini kwa sasa hivi shughulikia kwanza hiyo laptop yangu.
Ila sio issue sana, tuachane na hayo. Hii kama nilivyokuambia, after 3 hours itakuwa fresh. Labda niachie namba yako. Umeona, ili nikucheki au chukua namba yangu hapo. Utanicheki kama Save Bano.
Save nani?
Yeah, that's my name.
Kwa sasa hiyo nakuachia au unafanya nini?
Ya, niachie baada ya masaa 3 nitakucheki. Kivipi ni text hapo. Nitakucheki baada ya masaa 3.
Pigie simu
Nasumbua simu yenyewe. Kula vitu mwanangu.
Ah, vitu vyenyewe soda bwana.
Yes, tunaanza vitu laini. Baadaye tunabadilisha tunapiga vitu vigumu. Nimeamua kukutoa leo, acha nikutoe mwanangu. Maliza nikuongeze.
Mambo ya soda hayo niongeze tena.
Sisi tunaanza tu.
Ah?
Tunaanza baadaye tunapiga vitu vyetu.
Au si.
Wewe ukapiga vitu vigumu kabla hujaanza vilaini laini.
Ah, mbona anachelewa wewe?
Sasa unajua watoto wa kike. Usikute hapo anabadilisha badilisha nguo nini.
Au si.
Yeye mara anachukua hii, anaona yeye haifai, anachukua nyingine. Sema ngoja nimcheki hapo. Hello? Hey baby, muda wote uko barabarani. Come on. Ah, ndo nashuka. Dakika moja. Poa baby. Poa, dakika moja naingia.
Ah,
Unajua. Piga vitu mwanangu.
namsubiri kwa hamu.
Au vipi?
Unajua mambo ya weekend haya.
Piga vitu nikupeleke maeneo, uko bebe kama wote yani. Wote yani.
Baby.
Oh. Ndiyo mwanangu.
Ni mambo.
Yeah, fresh.
Pole kwa kuchelewesha mpenzi.
Hapo sijali. Ila kwa vile umefika fresh.
Mambo zenu. Mambo.
Bana shemeji yako.
Samahani kwa kuchelewesha baby.
Sijali kawaida.
Hivi baby, kule kunikutanisha mimi na dadi. Dadi unajua kabisa ndo adui yetu mkubwa, ndio alosababisha hata tusiwe na mahusiano yote na mapenzi yetu kuharibu. Leo tuna meza moja umetuweka mimi, wewe na yeye. Akisikia sumu tufe hapa.
Nimekuweka kwa sababu huyu ni mtu ambaye nilitaka aje hapa kwa sababu alikuwa ni fisadi kwa kifupi wa penzi letu. Na hisi ya kutaka tu tuwe pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo nilitaka ashuhudie jinsi gani mimi na yeye tunapendana ngine.
Hivi dadi, na wewe una hata haya umekuja kukaa na sisi. Kweli wao kutufanyia sisi ubaya nzuri huo? Eh? Ukuwa hata na haja yoyote ya kufanya yoyote. Ulifanya yote hayo kwa nini? Eh? Kwa nini ulifanya hivyo?
Mimi sikuwa na jinsi, ningefanyaje? Nami napenda, nilikupenda kweli. Sasa naona kabisa penzi langu linapotea, linaenda kwa mtu mwingine, wakati na mimi pia niko na nafasi hiyo.
Kwa nini ulishindwa kuniambia? Kwa nini ukawa dogo zege? Kwa nini? Na siku zote nilikuwepo na tulikuwa karibu siku zote, kwa nini ulishindwa kuniambia?
Ah, nilishindwa kuambia, si unajua tumezoeana sana.
Kuzoeana kwetu mimi na wewe kunahusiana nini?
Ah, labda ungenifikiria vibaya kwa wakati huo.
Nakuonea mpaka huruma. Hata kama hivyo wewe ni kama ndugu yangu, hata kama ungekuja kuniambia, mimi singeweza kuwa na wewe na kuheshimu kama kakaangu na siwezi kutembea na wewe. Kwa hiyo acha hizo tabia, sio nzuri, hazikufai kwako, hauendani nazo kabisa. Nilikuwa nakuona mtu bora. Eh? Unanisikitisha sana.
Ah, China, kwa haya yote yaliyopita yamepita, umenielewa? Sasa haina haja hata kulumbana wala kugombana. Mimi naomba msamaha, unisamehe sana kwa yote yaliyotokea.
Kweli baby, wewe wakusamehewa kweli.
Sorry kwa hilo.
Kwa yote alotutendea sisi unyama, umetutendea unyama. Ipo siku utakuja kutukata sumu tu. Kweli wewe kutufanyia hivyo. Kweli baby, asamehewa.
Tumsamehe kwa sababu kaomba msamaha na mwenyewe kakiri. Ndio hivyo atu chuki kumua na hifadhi, hatupaswi kufuga chuki, tufresh yani.
Sawa, kwa sababu ni mtu wa karibu sana, niliokuamini sana. Inabidi tu nikusamehe. Lakini usirudie tena, sisi wewe tumekusamehe. Wengine watakuja kufanyia kitu kibaya, watakuja kukuua. Watakuja kufanya, sisi tumekuacha kama ulivyo, lakini rekebisha ndugu yangu, haya sio maisha.
China, mimi na wewe tumetoka mbali, tumeanza kuzoeana kuanzia chuo, unaona mpaka mtaani tupo wote.
Najua.
So kwa hilo naomba nisamehe. Sorry, sorry sana kwa hilo.
Kama watu wanapendana acha wapendane bwana.
Sawa, usiwe fisadi wa mapenzi.
Sio fisadi wa mapenzi.
Sawa, naomba nisamehe bwana.
Nimekusamehe ndugu yangu, usijali.
Brother, sorry sana kwa yote yaliyotokea.
Poa. Poa, fresh, usijali. Ya maisha sio watu wa kiume bwana.
Haya jamani, mimi nawaacha kidogo.
Aya, poa, karibu. Karibu tena mshikaji wangu, tutaonana.
Haya poa.
Aya, nitakucheki baadaye. Kwa hiyo baby, tuende sehemu nyingine, nisipateke hapa.
Poa, tuondoke.
Sasa sehemu nzuri tukae, tukimaliza hapo tukapumzike.